Jamani vipenzi wa story, karibuni tena kwenye episode yetu nyingine. Story ya leo na story ya kutisha jamani. Kwa hiyo watu ambao waliwahi jana kucomment jamani, naomba niwataje hawa watu kwa heshima. Wa kwanza anaitwa Veronica Igusa. Wa pili anaitwa Henry Zarius, sijui ndio inavyotamkwa hilo jina jamani, utanisamehe bure jamani kama nimepronounce vibaya. Na mwingine wa tatu anaitwa Angel Linanyole. Yes, Angel Linanyole. Jamani asanteni kwa kucomment. Naombeni tena mkimbie mkiona video yangu mpya mkimbie kucomment na kulike. Sasa hivi nitakuwa ninawataja sio kwa ambao wana comment tu haraka haraka. Nitakuwa ninawataja wale watu ambao wamecomment comment nzuri, kama ni ushauri wameshauri vizuri, kama ni comment wamecomment comment zenye maana jamani. Kwa hiyo unaangalia video unaokota point point alafu una comment. Okay jamani, kama kawaida chukua snack yako kama una biscuit kama sijui na nini jamani, kaa utulie jamani, nikusimulie story. Karibu. Jamani, jana nimeposti story ya yule dada alomfanyia makeup mama alokufa. Kuna mkaka kanitafuta kaniambia, sister, hutoamini. Kuna kipindi huyu kaka ni msafirishaji, yuko barabarani kila siku, ni mtu ambaye anaendesha malori haya ya kwenda mikoani. Anakwambia kuna siku wakati anasafiri anaenda kwenye huo mkoa fulani, kuna sehemu alipita kwa mbali akaona kama kuna ajali, yaani alisikia kishindo afu akaona yani kwa mbali yani kama kuna ajali imetokea. Akafika pale akakuta gari limepata ajali, lakini kwa nje yuko baba, mama na watoto wao wawili, hawajaumia kabisa, yani wanaonekana hawajaumia kabisa, yani ni wazima, wako wazima. Wakawa wanawaambia huyo, wakamwambia huyo kaka, samahani, unaona tumepata hapa ajali, hatujui kama tutafika tunakoenda, tulikuwa tunaelekea kwenye graduation ya mtoto wetu ambaye ipo sehemu ambayo pia huyo kaka alikuwa anaenda kwenye huo mji mwingine. Tulikuwa tunaenda kwenye graduation ya mtoto wetu ambaye yupo huko, kwa hiyo kwa sababu hatutofika, tunaomba utusaidie. Kuna mzigo bahasha walikuwa nayo, wakatoa na pesa wakampa, wakamwambia naomba unisaidie ufike uende kwenye hiyo shule unisaidie tu kukabidhi kwa matron wa hii, umwambie ni wazazi wa binti fulani fulani. Wakamwandikia jina la huyo binti, wakamwandikia shule alipo, kila kitu. Huyu kaka akawaambia, lakini kama gari yenu imeharibika, si at least twende niwapeleke mnapoenda. Wakasema no, hatuwezi kwenda kwa sababu gari imepata ajali, inabidi tusubiri. Akawaambia okay, kama hamwezi kwenda wote basi at least niende hata na mtu mmoja au wawili, au baba labda abaki. Wakasema no, sisi tunataka tubaki hapa kama familia, sisi tunakusihi please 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 please, tunakuomba uchukue huu mzigo upeleke. Yule kaka akasema basi ngoja nikae na nyie hapa hivi, at least labda mpate msaada au labda gari nyingine ikikuja ama nini, ama tupige simu polisi. Akasema kama ni kupiga simu polisi basi tunaomba utusaidie, like wewe tusaidie tupige simu polisi, waambie tu kuna ajali iko hapa. Akapiga simu polisi, polisi wakasikia, wakasema wako njiani wanakuja. Wakakaa, kaka akawa anaambia mimi nataka nisubiri hapa at least niondoke na mmoja. Wakaanza kumsisitizia, akamwambia no, no, naomba msaada utusaidie, tunaomba uondoke, sisi tutabaki hapa hatuna shida. Wakawa wanamlazimisha kaka kuondoka. My friend, yule kaka akaondoka akaenda anapoenda, ila alivyokuwa anaenda roho ikawa inamuuma inamsuta, akawa anajiuliza sasa, yani kama wale watu nimewaacha pale, mfano labda wakija wakivamiwa na majambazi itakuwaje? Yani roho ikawa inamsuta sana. Wakati anaelekea huko anapoelekea, kwa sababu ndio mji ambao uko karibu na ajali ilipotokea, akakutana na gari ya polisi ambayo ndio ilikuwa inaelekea kule kwenye ajali. Akasimamisha ile gari akawaambia kwamba kuna hii ajali ambayo imetokea huku sehemu fulani, mimi ndio nimewapigia simu, walikuwa wako polisi wako na ambulance, mimi ndio nimewapigia simu muende pale, lakini mimi roho yangu inanisuta, kuna hawa watu waliopata ajali wamenipa mzigo niwasaidie kupeleka, lakini roho yangu haiwezi kuwa na amani kwa sababu sijui anaendeleaje. Wakamuuliza kwa unatakaje, akamwambia kama inawezekana naombeni mnisubiri nipaki gari alafu turudi wote. My friend, huyu kaka kaenda akapaki gari, akarudi akaingia kwenye gari ya wale polisi, akaondoka akaenda nao. Wako njiani wakawa wanaongea tena, wale watu walimwambia tunaomba uwaambie walete ambulance, waambie polisi waje na ambulance. Akawa anasema wale polisi wakawa wanamuuliza sasa hiyo ajali imetokeaje? Akamwambia mimi sijui, mimi niliona tu gari imepinduka, I don't know, sijui nini kilichotokea, lakini hivyo. Wakawa wanamuuliza watu mmewaonaje, hali yao ipoje? Akamwambia mimi nimeona wako sawa, hawana damu, hawajaumia, wako tu sawa. Sasa wale polisi wakawa confused, kama watu hawajaumia, watu wako sawa, kwa nini walikuwa wanataka ambulance? Lakini hakujiuliza sana. My friend, waka drive kutoka hiyo sehemu ambapo walikuwa mpaka hiyo sehemu ambapo walikuwa wanaenda ni kama dakika 30. Wanafika pale kwenye gari, akashangaa kwanza hawaoni, akawa anasema labda wametoka, wamekaa sehemu labda wamejificha, huwezi jua, labda unajua barabarani kumetokea hivi na hivi. Akawa anawaambia walikuwa hapa. My dear, Tell me why polisi wanaenda kwenye lile gari, wanakuta lile gari lilivyopinduka, wale watu wote wamebanwa, wote wamebanwa, wako chini za siti zimewabana na bado wamefunga mikanda. Yani ni kwamba ni gari kama imepinduka, alafu siti zikawa zimewalalia zimewabana, alafu bado wamefunga mkanda. Polisi wakawa wanamshangaa, wewe kijana, una uhakika hii ndio ajali uliokuwa unaongelea? Akasema ndio, hii gari mimi nimeiona na hawa watu walikuwa nje, walikuwepo nje, kwani imekuwaje? Ndio wanamuita wanamwambia njoo, ndio kwenda kuangalia. Polisi wanamwambia itakuwa sio, itakuwa kuna vitu vingine uliona. Akamwambia hapana, hawa ndio watu ambao nimewaona walikuwa nje, hawakuwepo ndani. Sasa polisi ndio wanamuuliza kama walikuwa, hii gari ilikuwa imepinduka hivi hivi. Akasema ndio ilivyokuwa, ilikuwa hivyo hivyo, lakini hawa watu walikuwa nje, wamenipa mzigo, wamenipa barua kiparcel, nimekiacha kwenye gari yangu kule, waliniambia nimpelekee mtoto wangu ambao yuko shule sehemu fulani. Polisi wakamwambia hapana, hawa watu walivyopata ajali, jinsi unavyoona wamekaa hivi ndivyo walivyokaa, kwa sababu hakuna uwezekano, kwa sababu hawa wamebana. Afu huyo baba I think kuna chuma ilikuwa imempitia tumboni. Wakamwambia hata kama umewaona, yani kwa maelezo yako kwamba walikuwa hawajaumia, wako tu sawa, haiwezekani. Hawa watu yani walivyo, hiyo gari ilivyopinduka ndio jinsi walivyo hivi hivi. Yule kaka anakuambia alichoka kakaa chini. Alichoka kakaa chini akamwambia wa polisi, kama hamuamini niende nikawaonyeshe kile package ambacho mimi nimepewa. Wakasachi kweli, wakasachi majina kweli, wakakuta yani majina. Yule kaka akasema kikaratasi walichonipa kiko mfukoni, akatoa majina walioandika ni majina ambayo yako kwenye vile vitambulisho vya yule baba ambaye yuko kwenye gari na mke wake na watoto wake wote wamekufa na wote wamebanwa na walikuwa hawajatoka kwenye gari, lakini wamempa yule kaka kile kiparcel. My friend, ndio yule kaka kutoka na wale polisi wakachukuliwa wale watu na ambulance, wakapima pale, wakaambia watu wamekufa. Yani watu wamekufa zaidi ya hawa watu wamekufa zaidi ya dakika, I mean zaidi ya lisali moja nyuma. Yani hawa watu inaonekana walivyopata ajali walikufa hapo hapo, kwa sababu hata damu zilikuwa zinatiririka zishaanza kama kukauka huko pembeni. Yani kwa wewe kuwaona wakiwa wanatembea haiwezekani. Yule kaka akasema hapana, basi kama inawezekana, labda kama ni mizimu, labda ndio, yani labda kama ningesema labda nimeona mauzauza, lakini mauzauza inakuwaje? Hii karatasi ninao walioniandikia, mzigo bado upo kwenye gari yangu, sijui inakuwaje. Ikabidi wakatoka na polisi kweli, polisi wakaenda wakaangalia kweli mzigo upo, majina yalioandikwa, wakafungua mle ndani wakakuta ni zawadi ambazo walikuwa wanataka kupeleka kwenye graduation, sijui pesa ambazo zilikuwa zinatakiwa sijui ziende zikalipiwe kwa ajili ya graduation huko. Hizo pesa ambazo yule kaka alipewa ndio pesa taslimu ambazo walikuwa wanatakiwa enda wakalipie huko kwenye graduation, sijui shule binti alikuwa anamaliza shule. Hivyo my friend, polisi wakasema basi sisi kwa sababu polisi hatuamini uchawi, hatuamini kimajini, basi tuseme tu kilichotokea kimetokea hivyo. Ndio wakaongozana wakaenda kwenye hiyo shule, wakaenda wakatoa taarifa kwa huyo matroni kilichotokea, wakatoa na hizo zawadi wakampa matroni. Huyu kaka anasema akasubiri, akaongozana nao akaenda nao mpaka hospitali, kweli ikathibitishwa wale watu walishakufa. Akaenda akakabidhi kila kitu, akaachana na polisi huyo akaondoka. Anakuambia sister, hii dunia ina vitu vingi sana ambavyo kwa macho ya kiroho, yani ukiwa huna macho ya kiroho vitu vingi huwezi kuviona, na kuna vitu vingi ambavyo vinajionyesha mbele yetu kwa sababu sisi hatujui kinachoendelea. Lakini anaamini ile siku wale wazazi walivyokufa, yani waliona kwamba hivi vitu havitomfikia binti yetu, labda vitaibiwa kwa sababu amepata ajali njiani, ndio sijui, yani sijui kilichotokea. Yani kwa anayejua labda aniambie kilichotokea ni kitu gani, maana we hawa watu wamekufa zaidi ya dakika, I mean zaidi ya lisali moja nyuma. Yani hawa watu inaonekana walivyopata ajali walikufa hapo hapo, kwa sababu hata damu zilikuwa zinatiririka zishaanza kama kukauka huko pembeni. Yani kwa wewe kuwaona wakiwa wanatembea haiwezekani. Yule kaka akasema hapana, basi kama inawezekana, labda kama ni mizimu, labda ndio, yani labda kama ningesema labda nimeona mauzauza, lakini mauzauza inakuwaje? Hii karatasi ninao walioniandikia, mzigo bado upo kwenye gari yangu, sijui inakuwaje. Ikabidi wakatoka na polisi kweli, polisi wakaenda wakaangalia kweli mzigo upo, majina yalioandikwa, wakafungua mle ndani wakakuta ni zawadi ambazo walikuwa wanataka kupeleka kwenye graduation, sijui pesa ambazo zilikuwa zinatakiwa sijui ziende zikalipiwe kwa ajili ya graduation huko. Hizo pesa ambazo yule kaka alipewa ndio pesa taslimu ambazo walikuwa wanatakiwa enda wakalipie huko kwenye graduation, sijui shule binti alikuwa anamaliza shule. Hivyo my friend, polisi wakasema basi sisi kwa sababu polisi hatuamini uchawi, hatuamini kimajini, basi tuseme tu kilichotokea kimetokea hivyo. Ndio wakaongozana wakaenda kwenye hiyo shule, wakaenda wakatoa taarifa kwa huyo matroni kilichotokea, wakatoa na hizo zawadi wakampa matroni. Huyu kaka anasema akasubiri, akaongozana nao akaenda nao mpaka hospitali, kweli ikathibitishwa wale watu walishakufa. Akaenda akakabidhi kila kitu, akaachana na polisi huyo akaondoka. Anakuambia sister, hii dunia Ina vitu vingi sana ambavyo kwa macho ya kiroho, yani ukiwa huna macho ya kiroho vitu vingi huwezi kuviona, na kuna vitu vingi ambavyo vinajionyesha mbele yetu kwa sababu sisi hatujui kinachoendelea, lakini anaamini ile siku wale wazazi walivyokufa, yani waliona kwamba hivi vitu havitomfikia binti yetu, labda vitaibiwa kwa sababu amepata ajali njiani, ndio sijui, yani sijui kilichotokea. Yani kwa anayejua labda aniambie kilichotokea ni kitu gani, maana we